Mungu akubariki sana. Nakupenda. Kwa hiyo nimlete mhubiri wetu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Nitahubiri kwa ufupi sana na baada hapo tutaingia kwenye tukio. Amina. Asante sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Sema amen. Ongeza tena, sema amen. Amen. Majina yangu naitwa Titho Andrea Petro, Mgogo aliyeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale wagogo wenzangu, hebu inua mkono kama wapo. Piga makofi kwa ajili ya wagogo. Na wagogo pia wanaokoka, sema amen. Wachaga pia wanaokoka, sema amen. Wambeni pia wanaokoka, sema amen. Wanyakyusa pia wanaokoka, sema amen. Wandengereko na watu wengine wengine wanaokoka, sema amen. Wabena, Wazigua na watu wengine kule, Wamasai, Walongido na makabila mengine yote wanaokoka, sema amen. Kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa mianga, uliyeketi mahali pa utukufu mwingi, uliyejaa neema kwenye mataifa na makabila mbalimbali, wewe ni Mungu mwenye pendo kubwa kabisa. Ulimtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yetu sisi wanadamu, akafa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Yuko hai hata sasa milele na milele, na yuko mbinguni ameketi mkono wako wa kuume. Baba, tunalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya mkutano huu, watu wako wenye thamani kubwa mbele zako, wamama, vijana, mabinti na wazee, hawa wako wana thamani. Mungu, unawaweka mikononi mwako watu hawa. Ninaomba Bwana, kila moyo wa mtu mmoja, shughulika na mioyo yetu, tupe mahitaji yetu Mungu, tusaidie kiroho Bwana. Lengo kubwa tukuone siku moja mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, amen. Hebu kama unanipenda nipigie makofi. Oh. Sasa kanisa, kama tunampenda aliyekufa msalabani, tupige makofi kwake. Haleluya. Mtu mmoja angesimama, kanisa lingesimama. Piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yetu, akatoa uhai wake kwa ajili ya Wandengereko, kwa ajili ya Wasukuma, kwa ajili ya makabila yote. Shangilia Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Yeye alikufa kwa ajili yetu Mwokozi. Haleluya, haleluya. Amen. Nampenda Yesu Galilaya. Nampenda Yesu. Haleluya Bwana. Hey, nampenda Yesu wa Galilaya. Ametenda makuu moyoni mwangu. Baba yangu kweli wa Galilaya. Amen. Kama unaandika, andika upendo wa Kristo. Nataka niseme kitu kimoja, mtumishi wa Bwana. Sisi sote tulioketi hapa tunaweza tukaa tuna utofauti wa aina mbalimbali katika mazingira ya kimaisha Yawezekana hata katika kielimu, kuna wengine wana elimu kubwa, wengine wana degree, wengine wana master, wengine wana darasa la 3 na la 4, wengine hawajasoma kabisa, wengine wameishia darasa la 7, wengine wameishia form 4, wengine hawakugusa hata chekechea. Lakini pamoja na hayo yote, Yesu Kristo Mwokozi, sote tuko sawa sawa. Sote mbele za Mungu tuko sawa sawa. Unapofika wakati wa kumwamini yeye, aliye na master yake atalala chini, aliye na degree yake atapiga magoti, asiyekwenda shule atasurrender kwa Bwana, asiyesoma naye atapiga magoti. Wote level yetu ni moja mbele za Mungu aliye hai. Wote level yetu ni moja mbele za Mungu aliye hai. Na ndio maana Yesu akasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hakumpenda mtu mmoja, alipenda ulimwengu. Anaposema ulimwengu, maana yake ni makabila yote, na Wagogo wamo ndani, Wanyakyusa wamo ndani, Wangoni wamo ndani, Wandengereko wamo ndani, Wasukuma wako ndani, Wabena wako ndani, Wahehe wako ndani. Hilo ndilo pendo la Yesu Mwokozi. Hana ubaguzi wa rangi wala kabila. Yeye mataifa yote, wa kabila zote, wa lugha zote, habagui kabila wala rangi. Hapa tulioko, hapa tuliojaa hapa, wote tuna thamani mbele za Mungu aliye hai. Level yetu ni moja, level yetu ni moja, na ufalme wa Yesu Kristo ni kwa ajili ya makabila yote. Hana ubaguzi wa rangi wala kabila. Hey, sema amen. Usije ukajiona ya kwamba wokovu ni kwa ajili ya watu walioko hapa. Hata na wewe mgeni uliyefika leo, wokovu unakufaa. Sema amen, sema amen, sema amen. Yesu Kristo anakupenda, anakupenda mama yangu, anakupenda bibi yangu, anawapenda makabila yote. Hata kama kabila lako watu wamelidharau, wamelidharau wanadamu, lakini Yesu ameweka heshima mbele ya kabila lako, maana yeye kwako liko tumaini. Anakupenda. Sema amen. Haleluya, haleluya. Yesu hana ubaguzi wa rangi. Angalia mtu mnene aone ana thamani kwake, au mtu mfupi aone ana thamani kwake, au mtu ambaye ana cheo ndiye mwenye thamani. Hata kama hatujasoma, lakini Yerusalemu tukimwamini Yesu tunaingia wote, tutaingia wote, ili mradi tu tumemkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tutakwenda mbinguni kwa Baba, hatatuacha, tutaondoka naye. Sema amen. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tukizungumza kwa habari ya ulimwengu, tunazungumza kwa habari ya wanadamu wanaoishi katika ulimwengu. Hatuwezi tukasema ulimwengu tukawaondoa watu wa makabila mbalimbali katika dunia wanaoishi katika ulimwengu. Lazima tuwaweke watu waliopo katika ulimwengu. Mungu alipowatazama akasema, hawa watu nimewapenda, hawa watu nimewapenda, wa makabila yote, akawatazama akawapenda. Pendo la Yesu Kristo ni kwa ajili ya ulimwengu wote, hata wewe uliyeko hapo umependwa na Kristo. Akasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu, hebu sema kila mtu, ili kila mtu. Nilikuwa natamani mtu mmoja anielewe hapo, ili kila mtu atakaye mwamini asipotee. Kwa nini unapotea? Kwa nini unapotea? Kuna watu wamepotea katika maisha. Unajua ni kwa nini unapotea? Unayo dini nzuri, unaabudu vizuri, unatoa sadaka vizuri, unatoa na michango vizuri, lakini hujampata Yesu moyoni mwako, na ndio maana unapotea. Laiti kama ungelimkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usingeliweza Kristo, mwanaume mwenye jina lenye herufi nne, akasema ya kwamba kijana huyu japokuwa ninampenda, ninaye miaka yote, wakati naiumba dunia nilikuwa pamoja naye akiwa kama sipani wa kazi, akinitangulia mbele, pamoja na kwamba ni kijana wangu, lakini nitamtoa sadaka kwa ajili ya Msukuma aliyoko Dar es Salaam. Akasema ya kwamba nitamtoa sadaka kwa ajili ya Mdengereko aliyoko Dar es Salaam Serena. Akasema ya kwamba nitamtoa sadaka kwa ajili ya watu wanaoishi kwenye mtaa huu. Akasema ya kwamba nitamtoa sadaka kwa ajili ya watu wa Shinyanga. Akatolewa sadaka Yesu, akatolewa sadaka Yesu, akatolewa sadaka Yesu. Yesu akafa msalabani kwa ajili yako mama uliyoko hapa. Yesu akateseka kwa ajili yako mama uliyoko hapa. Yesu akasulubiwa pale msalabani kwa ajili ya kanisa la Dar es Salaam, kwa ajili ya watu wa Tanzania, kwa ajili ya watu wa Musoma, kwa ajili ya watu wa Kigoma. Yesu akatumika, akateseka, watu wakampiga vya kutosha. Ni kwa sababu yako uko hapa leo. Akafa msalabani, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Nasema yu hai, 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 yu hai kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako. Yuko hai Yesu kwa ajili ya mama uliyoko hapa. Yuko hai, yuko hai, na yuko tayari kumsamehe mtu mmoja uovu alionao. Yuko tayari kufuta jina lako kwenye kitabu cha hukumu. Ukikubali leo atakusamehe. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Hey! Ukikubali yuko tayari kukusamehe, lakini unapotea kwa sababu umekataa. Siku moja nilikuwa ninasafiri, nipo kwenye basi. Nikiwa kwenye basi nikakaa na ndugu mmoja. Sasa tunajua sisi tuliookoka, kile ulicho nacho moyoni natamani na mwingine akipate. Wakati tumekaa nikasema safari hii tulionayo ni ndefu. Tumepanda kipindi hicho ni Ubungo. Tumepanda pale Ubungo mpaka tufike Dodoma ni masaa kama 8. Tutakuwa tumekaa kimya tu tusizungumze. Nikamwambia, ndugu, habari yako? Akasema salama. Nikamuuliza, wewe ni mtu wa wapi? Akasema mimi ni mtu wa Singida. Akasema tutambulishane bwana, na wewe ni vipi? Na wewe ni mtu wa wapi? Nikasema mimi ni mtu wa Dodoma. Nikamwambia kwamba lakini ushawahi kusikia habari za mtu mmoja anaitwa Yesu? Akaniuliza, kwani wewe umeokoka? Nikasema naam. Akasema wewe ni mchungaji? Nikasema hilo achana nalo. Mimi nimekuuliza kwamba hivi umeshawahi kusikia habari za mtu anayeitwa Yesu Kristo? Akasema ya kwamba miaka mingi sana na Yesu Kristo ninaye, nimeokoka, nimeokoka siku nyingi mno. Biblia inasema ya kwamba hivi mtawatambua kwa matendo yao. Sasa mtu ameshakwambia ana Yesu moyoni, miaka mingi ameokoka. Nikamuuliza, pastor wako anaitwa nani? Akataja jina lake, alijua yeye. Tukaendelea na safari, mimi nikaanza kusinzia, nikiwa rohoni nasinzia. Tunakwenda na safari, tumekwenda tumekwenda, kumbe yule ndugu ametoa nauli isiyojitosheleza. Haleluya! Alipotoa nauli yake alisema ya kwamba mimi nitaishia Morogoro. Alipofika Morogoro, kondakta akaomba, akamwambia, ndugu yangu, nauli yako imeishia hapa, unaweza ukateremka, sisi tunaendelea na safari. Akasema hapana, mimi sijatoa nauli hiyo. Ugomvi ukaanza, akatoka. Ugomvi ulipokuwa umeanza pale, akatukana tusi kubwa, halafu akashtuka akasema, unajua bwana, wakati mwingine bwana shetani anapopita akikupitia shetani unaweza ukajishtukia umekwisha kutukana. Nikajua ya kwamba moyoni mwake hajampata Yesu wa kweli. Waliookoka huwaga hawatukani, waliookoka huwaga hawagombani, waliookoka hawaishi maisha ya uchawi, waliookoka hawafugi majini, waliookoka hawanywi pombe, waliookoka hawana mahawara, waliookoka hawafanyi mambo ya uzinzi, waliookoka maisha yao yamekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, maisha yao ni matakatifu. Ukimwona mtu ni mchawi, hana Mungu ndani yake. Nakueleza, yaani ukiona mtu ni mchawi, Akasema kwamba imekuwaje wewe ni Samaria, wewe ni Myahudi na sisi ni Wasamaria, unaniomba maji? Wasamaria na Wayahudi hatuchangamani hata kidogo. Akasema ya kwamba laiti kama ungelijua moyoni mwako ni nani anayekuomba maji, ungelimuomba maji yaliyo hai, ungelipata maji chemichemi ya uzima, maji yanayobubujika kuelekea uzima wa milele. Akasema ya kwamba mto ni mkali hayo na kisima ni kirefu cha kuchotea unywa. Akasema ya kwamba maji nayoyasema sio ya kisima hiki ninachokizungumza, maji nayoyazungumza ni yale maji yaliyo hai, ni yale maji yaliyo hai, chemichemi ya uzima, chemichemi ya uzima ni maji yaliyo hai. Ukiyapata maji hayo utaona kiu ya pombe, ukiyapata maji hayo utaona dhiki ya ukahaba, ukiyapata maji hayo wachawi watakukimbia, ukiyapata maji hayo utaishi maisha ya ushindi, ukiyapata maji hayo utaishi maisha yenye baraka tele. Hayo maji yapo hapa leo, unaweza kuyapata asubuhi ya leo. Maji hayo ni Yesu Kristo, maji hayo ni Yesu Kristo, unaweza kuyapata, unaweza kuyapata. Nasema katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu akupe. Haleluya. Yesu akasema ya kwamba Mungu ni roho. Amesema Mungu ni roho. Akasema Mungu ni roho, wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Wamwabuduo yeye Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Wanaoabudu katika roho na kweli ni watu waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hawaabudu wakiwa na uchawi katika maisha yao. Wameteketeza uchawi, wameacha ukahaba, wameacha uasherati, wameacha uzinzi, wameacha ushirikina, wameacha kwenda kwa waganga wa kienyeji, wameacha kufunga majini, wameacha kuchonganisha watu. Hao wamekombolewa kwa damu ya Yesu. Nami nasema kwa jina la Bwana mchana wa leo, Bwana kukomboe, Bwana kukomboe, Bwana kukomboe, Bwana kukomboe. Ukombolewe kwa damu ya Yesu aliye hai. Ukombolewe, nasema kombolewa kwa damu ya Yesu aliye hai. Hey, haleluya! Kombolewa kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana kukomboe moyo wako. Hey, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana kukomboe. Kombolewa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Akubariki Mungu wa mbinguni, mchungaji, kwa sadaka zako unazozitoa. Aliyeanza kutoa ni Mungu aliye hai. Wewe unapita kwenye maandiko kwa sadaka zako. Kornelio alikuwa anatoa sadaka, Bwana akamkumbuka kwa sadaka zile. Lakini mtoaji wa kwanza ni Mungu aliye hai. Kama Mungu alimtoa mwanawe, itakuwa sio ajabu katoa maisha yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Kama Mungu alimtoa Yesu Kristo bila kumwonea huruma, itakuwa sio kosa kama utatoa maisha yako kwa Bwana aliye mbinguni. Kama utaitoa maisha yako ukasema leo niko tayari nijiunge na safari ya watu wanaokwenda mbinguni, itakuwa sio kosa. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja kwenye Biblia. Sasa hivi tunamaliza. Sasa hivi tunamaliza. Ufunuo 11:12. Hebu naomba mtu mmoja aliyepata hilo andiko anisomee. Halafu kuna mtu mmoja atanifungulia kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 na 13. Nifungulie Ufunuo 20:11, 12. Halafu mwingine anitafutie Ufunuo 14:13. Naomba aliyepata Ufunuo 20:11, 12 asome.
Neno la Bwana linasema Ufunuo 20:11 na 12.
Naam.
Kisha nikaona kiti cha enzi
Anasema hapa, naomba nisikilize vizuri. Yasikilize maandiko hayo. Anasema kisha nikaona kiti cha enzi, tena anasema kikubwa, cheupe,
kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake,
Anasema kwamba hivi, na yeye anayekaa kwenye kile kiti,
ambaye nchi na mbingu
ambaye nchi hii na mbingu
zikakimbia uso wake,
zilipomuona zikakimbia uso wake,
Na mahali pao
Na mahali pao nchi na mbingu hapakuonekana.
hapakuonekana.
Endelea.
Mstari wa 12, nikawaona wafu
Ndio. Anasema kwamba nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo
wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa,
Hebu subiri hapo. Anasema ya kwamba hivi na vitabu vikafunguliwa. Maana vitabu vilikuwa ni vingi. Kingekuwa kimoja angesema na kitabu kikafunguliwa, lakini anasema na vitabu vikafunguliwa. Hebu tuendelee tuone.
na vitabu vikafunguliwa
Na vitabu vikafunguliwa.
ambacho ni cha uzima,
Hebu rudi pale juu kwenye vitabu vikafunguliwa.
na vitabu vikafunguliwa,
Na vitabu vikafunguliwa.
na kitabu kingine kikafunguliwa
Hapo hapo anasema kwamba hivi na kitabu kingine kikafunguliwa
ambacho ni cha uzima, nao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo
ambacho ni cha uzima. Na hao wafu walioko duniani wa mataifa yote na kabila zote, wakubwa kwa wadogo, wakahukumiwa sawasawa na, endelea,
yaliyoandikwa katika vile vitabu,
sawasawa na matendo yaliyoandikwa kwenye vile vitabu,
sawasawa na matendo yao.
sawasawa na matendo yao.
14:13. Neno la Bwana linasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Ndiyo. Niliposikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
andika, heri wafu wafao katika tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Naam. Ndiyo. Amen. Sijui kama unayaelewa maandiko hayo. Anasema nikasikia sauti ikisema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao yafuatana nao. Hebu naomba mtu mmoja mgogo hapa, matendo kwa Kigogo maana yake ni nini? Mitumo Kihehe, Kisukuma. Unajua siku hizi pastor, kuna Wahehe Waswahili, kuna Wasukuma Waswahili, lakini kuna Wahehe wale wakule wale bibi zetu hawa, kikuta kiuga na kijua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika, maana matendo yao yafuatana nao. Lakini anasema ya kwamba hivi akaona vitabu vimefunguliwa, halafu na kitabu kingine kikafunguliwa. Wakati utakapokuwa tumetoka duniani, tumekwenda huko mbinguni, tumefika kwenye kiti cha hukumu, kitakachotufuata mpaka kwenye kiti cha hukumu ni matendo. Tunapokwenda kumzika mtu aliyekwisha kufa, hapa tulioko hapa, kila mmoja ameguswa na msiba. Sijajua kama kuna mtu ambaye hajawahi kufiwa hapa tulioko hapa, sijui. Inawezekana akawa sio ndugu yako, lakini shangazi yako, jirani yako alifariki, au mtoto wako alikufa, au mume wako alikufa, au binti yako aliondoka, au mtu yeyote yule mkwe wako alikufa. Maana ni kwamba kila mmoja alishawahi kuguswa na habari ya msiba. Sasa ngoja nikueleze mtumishi wa Bwana. Nikawa ninasoma nikafikiria kwamba, nilifikiria kwamba watakaosimama kwenye hukumu ni watu wazima tu au wale wazee ambao wamezeeka, lakini anasema ya kwamba nikaona wakubwa kwa wadogo wamesimama kwenye kiti cha hukumu. Kumbe utahukumiwa, haijalishi wewe umri wako ukoje, haijalishi wewe ni mtu aina gani, kwenye kile kiti cha hukumu tutasimama, tutahukumiwa, utahukumiwa kila mtu sawasawa na matendo yako. Kitabu kitafunguliwa. Kitabu cha matendo kitafunguliwa. Kwanza wataanzia kwenye kitabu kile cha matendo. Wataita, unajua jinsi ilivyo, Mungu anahukumu kwa haki. Kama unakumbuka, kuna watu waliofunga ndoa miaka ya 70. Kipindi anafunga ndoa miaka ya 70 hakuwa na mtoto. Hawakuwa na mtoto, walichukua mkanda ule wa video. Baada ya watoto wao kuzaliwa, leo hii wanaangalia harusi ya mwaka 70. Hiyo ni teknolojia ya kimungu. Kama mwanadamu anaweza kuhifadhi mambo ya miaka 64, Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Haleluya.
Maisha yako na matendo yako yamehifadhiwa. Iko CD yako, utaingia CD ya matendo P. Utaonekana mwanamke uko unawanga, uko kwenye nyumba za watu usiku unawanga, uko unawanga, uko unawanga usiku kwenye nyumba, CD yako iko pale inaonekana. Utaonekana uko kwa mganga kienyeji unapiga bao, unapiga bao, unasema kwamba huyu jirani yangu nataka afe tu, maana kwanza anatusumbua kwa sababu ana maisha mazuri. Utakwenda pia unaona kitabu chako, jina lako inaonekana, matendo yanaonekana. Unatoka pale utaonekana upo kwenye grocery unakunywa pombe, jina lako itaonekana, matendo yako itaonekana. Utaonekana ukiwa gesti na mwanamume wa watu upo ndani ya chumba cha gesti unafanya umalaya. Utaonekana upo kwa waganga na wachawi wengine, jina lako itaonekana, matendo yako yataonekana. Tunapompeleka mtu kaburini, tutakwenda tunamvalisha sanda, tunamuingiza kwenye jeneza. Jeneza linasema ya kwamba hivi, mimi nitakusindikiza mpaka ndani ya kaburi, lakini nitakapofika ndani ya kaburi, huko kwingine mimi sitaki kwenda, nitaishia kwenye kaburi. Lakini matendo anasema ya kwamba nitasimama na wewe kwenye kiti cha hukumu, nitatamka kama jinsi ulivyofanya, sitaweza kuongea cha uongo. Tutaongozana moja kwa moja mpaka kwenye kiti cha hukumu. Utakuwa umetambua, unatembea hivi, matendo yako nyuma, unakwenda matendo yako nyuma, ukigeuka hivi unaona mlolongo wa madhambi yamejaa. Kwa nini yakupate hayo? Kwa nini yakupate hayo? Wakati Yesu Kristo yupo, anasamehe dhambi bure, anatakasa uovu bure. Kwa nini haya yakupate? Kwa nini yakupate hayo? Wakati wa leo, asubuhi ya leo, Yesu wa msalaba yupo, anaweza kusamehe makosa yako, anaweza kurehemu yako.
Sipati picha, itakuwa ni kindumbwe ndumbwe. Sikia tu. Wangelikuwa wanakwenda wakatuletea mfano hapa, mimi nakwambia hivi, tungekimbiana. Nenda kasome kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Utakuta kuna habari za mtu mmoja. Hey, anasema kwamba hivi, akawa anazungumzia kwamba na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Watu wameachwa na Mungu. Lakini kwenye Luka 16, nafikiri 16 15, kitu kama hicho, kama sijakosea, kuna habari za mtu mmoja tajiri na Lazaro na tajiri. Anasema ya kwamba hivi jamaa alikuwa anakula kwa anasa na Lazaro alikuwa anakula kwa shida. Walipokufa, akiwa kule tajiri akainua macho yake akamwona Lazaro kifuani kwa Ibrahimu. Nataka nikueleze mtumishi wa Bwana, badilisha maisha yako, badilisha maisha yako. Nasema mpendwa, badilika leo, nasema badilika leo. Tusipohubiri injili kama hizi, watu watakwenda motoni, tutadaiwa. Ziko injili za sasa, watu wanatembea na vihirizi, wanatembea na vihirizi, mafuta ya upako, eti maji kama haya, eti maji ya upako. Utakuta watu ndani wamejaza vihirizi. Kuna uchawi wa kistaarabu sasa hivi, kuna uchawi wa kistaarabu. Yaani kuna watu wanatembea na hirizi za kistaarabu, ana kitambaa cha kichawi, ana kichupa cha mafuta cha kichawi, ana maji ya kichawi yako ndani. Huo ni uchawi wa kistaarabu. Ukitembea na vihirizi kama ni fimbo, wakasema kwamba huyu jamaa ana vihirizi, lakini ukiona kichupa chako wanasema na mafuta ya upako, kumbe ni mafuta ya binadamu, ni mafuta ya watu. Pole yako mpendwa, nasema ya kwamba iko jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna mafuta, hakuna kitambaa, hakuna chumvi. Jina la Yesu peke yake linatosha. Tukitamka leo watu wanapona. Tukisema kwa jina la Yesu kansa itoke, kansa inaondoka. Tukisema kwa jina la Yesu watu wafunguliwe, watu wanapona. Jina la Yesu peke yake linatosha. Hatutumii vitambaa wala mafuta wala kitu wala chumvi wala mizizi. Jina la Yesu peke yake linatosha. Hey! Na Biblia inasema ya kwamba hivi, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, aliye mchafu azidi kuwa mchafu. Lakini anakushauri ya kwamba laiti ungelichagua njia iliyo salama, uachane na dhuluma, umpate Yesu Kristo wa msalaba. Naomba tusimame.
Hey!
Oh, hapo niliomba ukombozi, oh, akaniokoa penzi, oh, Mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu mimi aliponikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu,
chini ya muti,
chini ya mti mrefu,
77.
niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu mimi
alinikomboa.
Mwana wa Mungu.
Damu ya Yesu
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 7 anasema ya kwamba tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Anasema tazama Yesu Kristo anakuja na mawingu. Anasema hata wale waliomchoma na kumsulubisha watamuona. Anasema makabila yote na lugha zote watakwenda kumuona. Fike wakati ndugu yangu, kuabudu bila Yesu haitoshi. Kuabudu bila Yesu, nasema mtumishi wa Mungu, haisaidii kitu. Ni sawasawa na mtu anayefanya biashara isiyokuwa na faida, aheri aiache biashara ile afanye biashara nyingine. Laiti kama angelijua ya kwamba biashara hii ni hasara, akapata ufahamu ya kwamba biashara anayoifanya haina faida, asingeliweza kuendelea nayo, angeiacha. Hata sasa na wewe pia, miaka mingi umekuwa ukiabudu, lakini moyoni mwako bado hujampata Yesu. Moyoni mwako bado hujampata Yesu. Fike wakati useme yatosha sasa. Yule mwanamke Msamaria alipokutana na Kristo, Yesu akajifunua kwake, akaeleza maisha yake, akatambua ya kwamba anayeongea naye sio mtu wa kawaida. Alipogundua hilo, akasema ya kwamba hivi, Bwana, mimi nipo hapa na maisha yangu ndiyo haya. Yesu akasema, hebu nenda kamuite mume wako. Akasema sina mume. Yesu akasema kwamba umesema vyema, huna mume, maana hata yule uliyekuwa naye umekuwa na wanaume watano huko nyuma, sio wa kwako. Akasema kwamba bila shaka wewe ni Masihi. Yule mwanamke akakubali, akasema niko tayari, maana umeyafunua yaliyoko rohoni mwangu. Yesu akamuongoza sala ya toba. Yule mwanamke Msamaria, ukisoma kwenye sura ya 4 kitabu cha Yohana utakutana na hizo habari. Yule mwanamke baada ya kumpata Yesu kwenye kisima aliondoka mbio kwenda Samaria. Alipoenda kule Samaria akasema, jamani, njooni enyi wa Samaria, maana Samaria ilikuwa imefungwa, hawakulijua neno la Mungu, walikuwa ni watu Muone mtu aliyeniambia habari ya maisha yangu. Watu wakaondoka mbio na kwenda wanakimbia, wakamuone Yesu ni mtu wa aina gani, wakamuone Yesu ni mtu ambaye ni wa aina gani. Walipokwenda kule, Biblia inasema kwamba hivi Samaria ikamwamini Yesu, Samaria ikampata Kristo, Samaria ikamwamini Yesu Kristo. Nataka nikwambie hivi leo, hata wewe ufike wakati umwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maisha tuliyo nayo ndugu zangu haya ni mafupi, ni mafupi. Nani anayejua hesabu ya maisha yake? Siku moja tumetoka pale kanisani kwetu, nakumbuka kama miaka 5 iliyopita nyuma, tumetoka CDM tunakwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Tukawa tumepita kwenye nyumba moja mchungaji, tukakuta kuna dada mmoja, ni dada mzuri, analingia umbile lake, sura yake ni nzuri, kala yake ni safi, ana shepu nzuri, chumba chake kimejaa vitu vya thamani. Hajaolewa, lakini dada yule ambaye wanaitwa madada poa, lakini ukimtazama anaendesha na gari yake, unasema hawa ndio watu ambao wamefanikiwa kimaisha. Tulipofika pale tukasema, dada, tumekuja hapa sisi tumetoka sasa EAGT Suka Kambi Waebrania, tunatembea tukieneza habari za Yesu Kristo. Akatuangalia kuanzia chini mpaka juu, akatuona ni watu tulioishiwa, ni watu ambao hatuna thamani, tuko na kina maswaga. Akatuona ni watu ambao hatufai. Akatutukana akasema, nyinyi ni watu ambao hamna kazi, mngekuwa na kazi mngeenda kufanya, lakini kwa sababu hamna kazi ndio maana mnatembea tembea mnaomba sadaka mitaani. Tukasema hatuombi sadaka, ila tumeona uchungu ndani ya maisha yetu, tumekuletea habari njema za Yesu. Akasema kwendeni huko. Basi dada watu tumetoka kuoga, kaingia ndani. Tumetoka zetu pale nyumbani kwake, tukawa tunakwenda stop over, tuvuke ng'ambo ya pili tuendelee kushuhudia. Yule dada kama ametoka pale akachukua pikipiki, nikamshusha pale stop over upande wa huku. Sasa avuke barabara kwa macho yetu tunaona aliyekuwa analinga na shepu yake, linga na uzima ulio nao, linga na maisha ulio nayo, lakini siku zako zinahesabiwa. Siku zako ni chache, siku za wanadamu ni chache, zimehesabiwa, ni kama majani tu ambao ukiyatazama kwa sasa yamemea vizuri, jua likipiga yananyauka. Ndivyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Linga uhai wako, linga chakula unachokula, una maisha mazuri sawa kabisa, unakwenda kushiba sawa kabisa, una nyumba yako safi sawa kabisa, lakini siku zako zinahesabika na hujui kesho yako itakuwa. Yule dada, sisi tuko pale tunakwenda, tunatembea, tunakwenda, ametoka pale, ametoka pale yule dada amevaa vizuri, ukimtazama wanaume ukimwangalia wanaacha kama walikuwa na story, wanasimamisha story kwanza, anapita dada wa watu mwenye shepu lake zuri. Haleluya, mwenye shepu lake anapita, huyo anakwenda anakwambia, huyo anakwenda anakwambia, akapita pale. Sasa wakati amefika pale stopover ambako sasa imewekwa mataa, miaka hiyo mataa yalikuwa bado hayajawekwa, yeye akawa anadili na kuangalia upande wa huku gari zinakotokea, akavuka na kipindi cha barabara bado ni moja, magari yanapishana, anadili kakaza uso wake upande wa mashariki, anakwenda anavuka, anaangalia upande wa mashariki, kumbe kuna ndinga ingine inatoka huku. Hey! Acha zile nyama zilisambaratika kwenye lami, shepu yake iliishia pale, tukaona kunguru wanashuka, ho, ho, wanakula nyama, ho, ho, nikatumeshika vichwa. Maswaga najua hiyo story. Dada wa watu kwisha, kilipona kichwa tu, kutoka hapa kuja huku kwisha kila kitu. Jamaa akapiga chuma huyo, tumeshika vichwa, watu tunalia. Tulimwambia kuhusu habari ya kuokoka, akasema ya kwamba tunaomba sadaka. Hatuombi sadaka. Kama tungelikuwa tunaomba sadaka, mchungaji, tusingelitoa sadaka, tusingelitoa sadaka kanisa. Kama tungelikuwa tunahubiri kwa kutegemea sadaka za watu, tusingelitoa sadaka tukawapa watu. Tunatoa sadaka ni kwa sababu ndani ya mioyo yetu uko upendo. Tunawapenda ndugu zetu, ndio maana tunatoa sadaka. Ninyi ni ndugu zetu, marafiki zetu, jamaa zetu. Kwa nini mpate tabu wakati kanisa zuri liko hapa? Kwa nini mpate shida wakati mchungaji mwenye maono anayewahurumia watu wake wa mji huu yuko hapa? Mimi nasema ya kwamba mliofika hapa, hata wageni walioalikwa, mchungaji, mimi nakupongeza. Mungu akubariki sana. Barikiwe sana pastor, shika mkono wangu. Barikiwe sana wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Fanyeni tendo hili. Hebu nisomee kitabu kile cha Mathayo 25:35. Uone Yesu alisemaje. Mathayo 25:35. Halafu uone Yesu Kristo alisemaje kwa habari ya kuwakirimu watu. Haleluya. Mathayo 25:35.
Mathayo 25:35.
Ehe.
Neno la Bwana Njaa,
Anasema kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha.
mkanipa chakula, alikuwa na kiu, mkaninywesha, alikuwa mgeni, mkanikaribisha.
Sikia maneno ya Yesu Kristo. Wapi Yesu alipokuja hapa? Anasema wengi wataniuliza kusema kwamba Bwana, ni wapi ulipokuwa na njaa tukakulisha? Ni wapi ulipokuwa uchi tukakuvika? Ni wapi ulipokuwa kifungoni tukakujia kukutazama? Ni wapi? Akasema ya kwamba mliowatendea wadogo wale mliowatendea mlinitendea mimi. Kanisa la mahali pamoja hapa, tendo hili mnalofanya hamfanyi kwa ajili ya wamama hawa, mnafanya kwa ajili ya Bwana aliye mbinguni, na Mungu atawabariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana Yesu ya kwamba anasema kwamba nalikuwa na njaa hamkunilisha. Mnapowalisha watu hawa mmemlisha Kristo, mnapowavika watu hawa mmemvika Kristo. Haleluya. Nitakuwa sina fadhila kama nitamaliza pasipo kutoa nafasi hii. Kama kuna mtu anasema, kwani mchungaji, nikitoa nafasi ya mtu anataka kumpa Yesu maisha ni kosa? Sio kosa. Amen. Pastor anasema kwamba hivi ananiruhusu kwa sababu mimi ni mgeni. Nimemuuliza kwamba mchungaji, tukitoa nafasi kwa watu wanaotaka kumpa Yesu maisha, anasema ya kwamba haina shida, na kwa sababu mchungaji ameniruhusu yeye mwenye kanisa lake, nami natoa nafasi hiyo ya kwamba kama kuna mtu anasema ya kwamba nataka leo nimpate Yesu wa Galilaya, hebu simama kwa miguu yako, njoo hapa mbele tumuite Bwana, tumuombe Mungu ali hai. Simama kwa miguu yako, simama tu, simama. Unayesema ya kwamba niko tayari kumpa Yesu maisha, inua mkono wako juu hapo ulipo. Asante dada. Na mwingine anyoshe mkono juu, mwingine anyoshe mkono juu. Siku moja nilisoma andiko moja, mchungaji, andiko la ajabu sana. Yesu akasema hivi, mtu yeyote atakayenionea haya mbele za watu, nami nitamuonea haya mbele za Baba yangu. Hilo andiko nilisoma nikalitafakari sana. Acha kumuonea haya. Hebu inua mkono wako nije niombe na wewe. Mimi leo niko hapa, siku nyingine sitakuwepo hapa. Dada njoo hapa mbele. Dada na wewe njoo hapa mbele. Hakuna kuogopa. Njooni hapa mbele. Na kama yuko mwingine aje mbele. Na kama yuko mwingine aje mbele. Hata kama hujanyosha mkono wewe njoo mbele. Tuje tuombe. Mchungaji yupo, mama mchungaji yupo, wazee wa kanisa wapo. Haina haja ya kuogopa. Unampata Yesu, lakini Yesu yupo kwa ajili yako. Na mwingine kama yupo aje hapa tumuite Bwana. Sifa za Yesu mwana wa Mungu, alipokuwa hapa duniani, kila mahali Yesu alitembea, aliponya hata na wagonjwa. Hebu wewe uliyefika hapa, fumba macho yako, halafu naomba nifuatishe maneno haya. Sema, inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakuomba unisamehe makosa yangu yote niliyoyatenda toka nilipozaliwa mpaka sasa. Naomba Yesu unirehemu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wangu, nami leo nimekubali mwenyewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakukaribisha sasa, ingia moyoni, ingia moyoni, ingia moyoni, ingia moyoni. Ninamkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. Yesu Mwokozi, tengenezee marafiki wazuri kuanzia leo. Ninaahidi mbele zako na mbele madhabahu hii ya kwamba nitakuwa mwaminifu katika maisha yangu yote mpaka wakati utakaponiita. Amen. Mchungaji, naomba wazee wa kanisa, mama mchungaji na wengine tusimame kanisa kama kanisa, wazee wa kanisa, mashemasi, mchungaji, mama mchungaji, hebu tuwaombee watu hawa. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, naweka mikononi mwako watumishi wako hawa. Bwana mtakatifu, kwa jina la Yesu, mipango ya adui shetani, mamlaka za kuzimu na kila utendaji mbaya kwa
Jina la Yesu Kristo, nguvu za kuzimu toka, toka majini na mapepo, kila uharibifu toka kwa jina la Yesu. Tunavunja na kuharibu, tunateketeza katika jina la Yesu aliye hai. Mipango mibaya ya ibilisi toka kwa jina la Yesu. Toka nguvu za kuzimu, toka magonjwa katika mwili